Sporadik.
All right then. We.
Yeah, kweli.
Sporadik in it.
Sporadik, we're here.
Yeah, session nyingine hapa hivi unajua kama kawa.
Tuliwaambia speaking philosophy on rap's development in the 254.
Man, tuko na OJ in the house.
Kweli mnajua.
Kladsman ka hazitoshi hapo hivi.
Kweli.
Na sio kidogo mazee. Leo tunaenda kuongea juu ya hip hop. Why of all genres is it considered the voice of revolution and resistance?
Bas.
Should it break free from of those expectations? Ama unaonaje?
Bas, sasa hii ni story ingine poa sana. Hii story inakaa ndi zile deep tunaanza kuongea story mara nyingi.
Mazee.
Yeah. Because nikiangalia story venye unasema and why hip hop should be and seems to be the voice of revolution and revolt, we really need to go back to mali hip hop ilizaliwa.
Mazee?
Hip hop ilizaliwa wapi, man?
Man, ilitoka wapi?
Ilitoka kwa gata, ilitoka kwa wasee wamekanyagwa, gentrification, wasee kulikuwa na drugs, kulikuwa na njaa, oppression, classism iko hapo hivyo inafuata watu.
Mazee. Oppression, pain, mazee, racism, you know what I'm saying?
Yeah.
Yeah, like man, let me tell you. Kama kuna wasee huko nje hamjai face racism, I'm not saying that racism is a good thing. I'm against it. Lakini mazee, kawa mse black, uface racism, ama ni mse white, uface racism. It hurts more than anything can ever hurt you, man. So unajua kutoka hapo hivyo man, utaanza kuona ile feeling uko nayo ndani ya roho na ile uchungu uko nayo.
Yeah.
That is hip hop for you, man.
And that's why hip hop sometimes ukiona like hip hop ya revolution seems combative because hii inatoka kwa feeling deep sana, mse amepitia hiyo boot.
Exactly. Ndio maana si talk about the internalization of your effects, unajua? Sasa ni ile ukispit kama vile ulikuwa unasema story ya Immortal Technique, man.
Yeah.
Zile mistari vile zinatoka, man, cause where you're standing as a hip hop artist, you're standing in the world, on top of the world, man.
Yeah, venye zinatoka.
Like it's like you are the universe.
And this is the thing about your delivery. Sometimes kuna ule mse amejam sana. Dead Prez would be really, really proud like, of their song, and I suppose they are anyway, because wakido Police State, hii ngoma ilikuwa inatoka from angst, yani way back before Black Lives Matter, and they were addressing a systematic repression ya political ya voices zao, oppression na karao, oppression na system kubwa, but they went specific to hiyo the police state.
Yeah. Exactly. Yeah. Yeah.
Immortal Technique, when akitumia satire in a sense on Obnoxious, ana address hizi vitu by even the beat ukianza kusikia it looks like a joke, obnoxious nigga.
Yeah. Exactly.
Yeah.
Yeah. So unachikia story. So ideally it's revolutionary. Okay? Na watu wanasema ina fight resistance. I mean, okay, it does because ideally kama kuna kitu imesemwa yenye hatu agree nayo, okay?
It does. Yeah.
Pia si tunaweka vitu zetu on the tables. But you see, sometimes we don't have the opportunity to go on the panel, tukae chini tuanze kuambia this is how we feel in the society.
And exactly, very true, because kama utaki kuninvite kwa hiyo meza na unataka yani bado mi nikulipie taxes, unataka nikae chini yani nikuangalie nje ya window ya gari yako alafu mi nimenyamaza, the only way naweza kureach ni kana shout when I pick it, and the only way msanii anaweza pick it is to grab that mic na nianze kuambia, nda shout in your face, disgrace, boss.
Okay? Maze. Unajua? Yeah. Man. Yeah. Yeah. Exactly. Yeah, exactly. So, na unacheki now, that's the internal world, eh? And that's why kama una beef na mimi, ukikuja kwa my internal world, that's when you're gonna face me.
True.
Lakini huku nje, this is just the universe. This huku nje is just an external effect. Unaona? So for us guys, we speak from the internal effect to effect change in the outside world.
And in it what you're telling me about Pac, yani venye alikuwa na spit, there was something about yani kuongea juu ya level yake ya hip hop mali iko naweka bado uko money cash hoes, unataka kukam kutafuta beef na mniga wako ule anafungua watu macho.
Man. Yeah, exactly. Yeah. Man. True.
Hiyo ndio shit wewe unaona tunaweza bring down boss wako, na ujui kude hizo diversion hizo zinaiba from hii conversation.
Man. Yeah. Yeah. True.
We need to own the conversation because hakuna mse ana train msanii, a hip hop artist essentially, to become a leader, a preacher or a problem solver.
Yeah. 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 Yeah.
Ni sisi tunajitoa.
Exactly.
The moment tumetoa ngoma hapa nje na inasema kitu, hii ngoma you need to own it, own the conversation, not just do ati ngoma moja revolution, fuck the police, ama kuna hizi revolution zingine kama za health.
Tunajitoa. Yeah. Yeah. Exactly. Yeah. Yeah. Yeah.
These assholes wanangoja ati like someone like Cecilia amedo like former Miss Kenya amekama ameget ametumia kiti chake kusaidia watu hiyo na jiga.
Yeah. Uh-huh.
Si story hata sikuwa najua, man, na amedo something amazing na hii stuff.
Yeah. Maze, maze. Yeah, exactly.
But now you find niggas wanna make ngoma ati oh, hungry children, ndio onekane hapo hivi ameenda children's home kutoa gunia moja ya mahindi.
Maze, yeah.
Ah, come on, son.
Man. Don't help the poor to get popularity. I mean, that doesn't matter to me, man.
Yeah.
For us guys, we help the poor almost every single day.
Lakini sasa tunaenda huko kwa limelight, tumemulikwa, and then you're saying like, "Oh mazee, tumevisit seven schools, tumefanya sijui nini."
Yeah. Kama unataka kumulika vitu unaweza enda ukuwe stripper.
No, man.
Hiyo ndio basi watu watakucheka pia, utakuwa hapo hivyo conversation ni wewe.
Mazee. Exactly. Yeah.
Wewe ndio punchline ya universe.
So just do your thing, man. Just do your thing. As a hip hop artist, man, uko na challenge ingine kubwa sana kama haujajua.
Yeah.
This is news for you, man. Si story na kumake ngoma.
It always is. Yeah.
Ni story na kucommunicate.
And we are really not saying that ukido ngoma ya revolution that it supposedly means that huwezi do ngoma ya money, cars.
Yeah, exactly.
Come on, man. In life. Sa ile tuko juu.
Yeah.
Anytime there's a peak, no, there's a fucking valley somewhere close.
True that.
So hizi story like ukiwa juu ya mountain, hiyo view inakuonyesha nini? Inakushow kuna vitu ziko down.
Inakuonyesha. Exactly. Na itakushow tena kuna mountains zingine za kuclimb. So si ati tu uko juu.
Exactly. So lazima ukuwe hapa hivi unaangalia, hey, son, mi niko hapa juu.
Exactly. Yeah.
Why the fuck is everyone else uko down, man?
Yeah. Exactly.
As in, mbona wasee wana crawl?
Yeah.
Because before you realize it, utakuwa umebeba shoulder yako unakaa Atlas akiwa na shida, man.
So yeah, man.
Unajicondemn.
Aha. Sasa wacha nikushow kitu moja. Wacha nikushow resistance mahali inakuanga. Kama hakuna resistance inamaanisha hakuna change. Change lazima ieffectiwe. Unajua kwa nini? Most leaders and most people and even ourselves, brain zetu zinapendanga comfort zone tu sana.
Yeah. For real, son.
Unajua? 'Cause man, hata ukienda hizi uende the tribe, uende wapi, utapata tu wadosi masonko wako huko hivyo na mademo wanajienjoy 'cause they love the comfort zone.
And I suppose it's so very true because kama like OST ya One Piece, the new one, there's a line there inanibamba sana because it says common sense is just the mind of the masses.
But yeah. Yeah.
Na hizo comfort zone wase wanajibuildia ndio waweze ku handle reality by being apathetic.
Yeah. Exactly.
Wanataka kuji sterilize in a sense because wanaona hizi vitu zina happen, wanalenga ati si mimi.
Yeah. Eh, bas. Maze lazima kuwe na kitu yenye ina explode, kitu yenye inakuchapa, yani inakupatia ka effect fulani mpaka unaacha kudo stuff ile yenye ungefaa kudo, unajua?
Yeah. Yeah. Just reminds me of a poem. Hii poem ni embarrassing, but niliandika nikiwa mtoi. It was just saying like, cornered like a slave, his camel and a mule. I am brute, I am mute, I am cold. Fuck off.
Man,
Hiyo ilikuwa yani nimepushiwa kwa corner, na hivyo ndio nigga akishawekwa hiyo place, ujue hiyo place ukishaeka mtu unyama inatoka.
maze inabidi kabisa, lazima unyama itoke.
Essentially si bado tuko hivyo.
Yeah. Like unacheki mi kuna time ingine nilikuwa so oppressed, yani I mean I was like, just this is just crazy. So I just gotta write some stuff down, yeah? All we had was taken away before we started blinking.
Yeah.
Look at me now look at you, we still don't get nothing. Friends and foes come and go, intend to bring something. From way back some country, yeah, still so much starving. Hell yeah, you know what, man, people are starving and all that.
Church.
You know kitu uchungu nilikuwa nayo, man. So you gotta tell these guys.
And it's just so funny how ukianza kuweka hiyo nigga anasema pana hii station man ina play ngoma ingine weird.
Yeah. Man, hey, ina play ati ina play ngoma violent, ina play sijui ngoma nini, but man, yo,
Na hivyo ndio wanaweka hiyo lugha wana cloak. Sasa ile revolution ina addressiwa, they call it violent.
yeah,
Like, look at how negative these wankers are, right?
exactly. Mi huambianga tu wase, leave your hood, take a walk, go to the gutter, go to the gutter, go to the slums, man.
Yeah.
Look at the lives there.
And this is the thing about inveighing the issues that inform revolutions. Revolutions hazizaliwi in a vacuum. When you find extrajudicial killings, terrorism happening, immigration, and the humanization of immigration is part of hiyo revolution inafaa kuaddressiwa na hip hop. Not to say that hip hop is the only genre that addresses revolution, but hip hop ilizaliwa from place ya shida and from a butchery of genres nyingi zingine.
Exactly.
Tuliadopt kwa chukua ile na tubamba, and it became such a visceral thing that unaona haina boundary yoyote. Go to any nation, utakamu get segregation hakuna kwa hip hop, wase wana spit.
Man, yeah. Unaona kama mtu kama Chris Rock. Chris Rock ideally is a comedian, but on stage when I look at him, he's actually doing hip hop.
Yep.
Because that guy doesn't have any boundaries. He talks about anyone. He talks about the George Bush. He talks about Obama. He talks about anyone, McCain, whatever. You know, that's how I like him, man.
That's how it should be.
And you know, this guy hosts the operas, man. You know, so I mean,
Anatumia platform ile yuko nayo.
yeah,
Hiyo platform na anaitumia poa sana. But Klats, pia tukiangalia hii story, we are seeing hip hop iko na value tofauti na hip hop inavaa forms nyingi like graffiti.
exactly. Yeah.
Do you think graffiti inaweza tumiwa kwa hii revolution kuaddress revolution, kuaddress issues zile zina exist kwa society yoyote ile inatokea?
Yeah, I mean, graffiti is cool. Ideally, unapata hip hop ni about feeling, you know? Like mi husemanga kama kuna kitu itanifanya nifanye kitu nisikie nime make statement.
Where we coming from. Na ukiona kuna graffiti kwa hood, kuna watu wanachorachora vitu, or people are saying some stuff in the silent or in the dark or whatever, it's because of the feeling that it gives them, you know? Like me,
Yeah, hakuna mtu anajua hata Banksy ni nani, lakini mnajua art yake, installation zake zina happen on the street, man.
yeah.
Ni rough.
That is an expression. Like sasa mimi nikisimama kwa booth, the way I simama in the booth and I spit and I feel, unajua, that's priceless, yeah? That's like I've already sold my music, unajua.
And that's the thing.
That is enough for me, man. I don't need to go to the streets to try to sell my CD because exactly, because once nimeingia kwa booth, ile expression nimepata, that moment is priceless.
Inatoka from a point of freedom.
Siwezi pata place ingine.
And herein I was just saying, man, as in like ile freedom una get kwa booth where you can scream and nobody looking at you funny.
Yeah. Man.
Unakuwa like ng'ombe imeunleashiwa. You're not tethered anymore, so life yako is not a circumference, son.
Exactly. Yeah. True that.
So topic ile una feel, because revolution is really not about just fuck the man ama language ambiguous like fuck the police or whatever.
Yeah. Exactly. Yeah.
Revolution iko kwa agriculture, education.
Yeah.
Revolution iko kwa health.
Health.
Yeah.
Exactly.
Revolution iko everywhere.
Everywhere, man.
And these topics, these revolutions inatokanga, you find it everywhere.
Yeah.
Kwa hizo kona zenyu, everywhere on the corner, you just listen to Common and the Last Poet.
Exactly. Yeah.
The corner ndio place, birth ya philosophy ya hip hop huanga kwa hizo kona zote, not just the barbershop, the corner, kwa hiyo base ndio wasee wanga na meditate, wanapiga chant down zao wakiwa masmoke ama machewing or whatever the fuck una drink.
Yeah. Exactly. Yeah. Yeah. Exactly. Exactly. Na unapata, okay, hip hop haita kama itisema ati oh, ati sijui fulani fulani anafaa kufanya hivi. No. What it does, it just says, what if huyu jamaa angefanya hivi ama hii ingekuwa hivi, change ingekuwa ime take place, unajua?
Yeah. And that, I suppose, is the essence of kuchange idea.
Yeah. Yeah.
Idea inatokea, and then we make it a working hypothesis. Even science inawork hivyo. A working hypothesis, before tuanze kugrow, tupate formula ya kutatua kitu.
Yeah. Yeah, exactly.
Na Klads, mi nikiona ati wale sinaweza shout out. I love number one, Baba Brinkman. There's a guy anaitwa Baba Brinkman from Canada.
Uh-huh.
Umse anakuanga na spit science, because a lot of science denial, and hiyo science denial is dangerous, and it's part of ile kitu ina inform wase wakikataa kuchanja watoi wao, like umeka mtu yeye achanjwe polio na wewe pia unasema ati, "Oh, mi hapa hivi nampatia soda water."
Oh yeah.
Soda water inasaidia mtu wako na nini wewe?
Yeah. Nacheki. Yeah. Exactly. Yeah, I mean, ni vile umetouchia story ya kuchanjwa pia. Yeah, ideally it's two ways, eh? Wale wanachanja na wale wanachanjwa. We need to come to a consensus, okay?
Yeah.
So that wale wanachanja pia, they give us the actual chanja that is needed.
What a delightful point.
Na wale wanachanjwa pia, they just need to understand why wanachanjwa because of this and this and that.
Sasa hapo ndio umeguza waya ile poa sana.
Yeah. Right.
Ule msanii anatumia platform yake, platform hii ya usanii to do revolution. Boss, unafaa kujua yes, tuna address hizi vitu na zinatuuma, ndio maana tunazi address. But we also need to be a bridge to wale wase wanatusikia, wale watu wako hapo hivo wana dance on the fence like Humpty Dumpty, man.
Yeah.
Tunafaa kuchange mind zao because revolution is not only about people unite.
Exactly.
Revolution pia ni kuita watu. And nakumbuka like a song from a musical, and this has to be like something revolutionary. And it goes, "Do you hear the people sing, singing the song of angry men?
Yeah.
It is a music of the people who will not be afraid again."
Yeah.
That's talking about French Revolution.
Yeah.
But revolution zetu za sahii, agricultural revolution, ukiaddress vibaya itakuwa kama wasee kulikuwa na revolution ya quail, for example.
Yes.
Then it became a bloody fad, kila mtu na quail, alafu ikaisha because of wasee umesahau ama ulifarm ikakuwa cheap.
Yeah, kila mtu na quail. Yeah. It's like, I mean, it was just too interesting. Unaweza enda kwa supermarket na nipatie sweets na quail. You know?
Wapatia mayai hapa kaa change.
Yeah. Kuna mkate na quail. You know what I'm saying? So quail was just everywhere, man. But anyway, yeah.
Quail ilikuwa everywhere.
What we're trying to say, revolution is always not is not selfish. It's not about the artist. It's not about me as a person. It's not about OJ.
Yeah.
It is about the society, okay?
It's about addressing and owning what we talk about.
So, exactly. And that, yeah, na hizo zitaenda kuaffect our future generations because what we learn in our own time, probably our children might not have the chance to learn it, but they learn something better than us or something even more.
Issues ni zetu. Yeah. Yeah.
But what we want is that hatutaki watu wetu wasuffer juu ya hii story.
And when we stumble, them kids watalearn pia.
Exactly.
Watalearn pia.
Yeah.
Because saa ile tuko kwa peak kuna valley. Saa ile tuko kwa valley watajua peak iko karibu.
Kabisa. All right then. Sporadik.
Sporadik, ain't it?
Yeah.
Yeah.
Kladsman Kaztoshi hapa hivi.
Nomadic Raumwenda imezidi.
Ojesan.
Next time tunawapata.
Hivyo hivyo basi.
Eh, ukweli.
Kabisa.
Sporadik.